Moving on, a section of members of the Meru County Assembly have opposed the proposed motion to impeach Governor Kawira Mwangaza. The 10 MCAs who initially signed in favor of the motion have now made a U-turn, asking the mover to withdraw the motion and allow for dialogue between the two arms of government. They feel the motion was rushed, given the presidency's proposal for dialogue to be conducted by the Njuri Ncheke Council of Elders and religious leaders.
For the last 2 years, in fact, we've impeached our governor more than 3 times. And today, a section of us felt that it is important that we revisit and we look at more avenues instead of going the impeachment way.
Tungepea kipaumbele mambo ya bajeti na mambo ya kujadiliana. Kama inavyoeleweka vizuri, impeachment sio kila kitu.
Just the other day we were seeing the young people, the Gen Zs, talking about how they wanted the leaders to be accountable to them. We cannot be accountable without money. That's why you see everyone who has talked here is pleading that we need to have the budget first, then other things first.
Mimi shida yangu kubwa ni vipi tunaweza kuweza kwenda kinyume na ushauri wa rais, tulete mswada mwingine sasa bungeni wa nne bila kufuatilia vile mashauri ambayo tunapewa na rais.
Mkaaji wa Meru ama mfanyikazi wa Meru hawezi akalipwa mshahara yake, na pia MCA ana mshahara kwa sasa. Watoto wetu wale tuliweka hata pesa ya uji bado saa hii hawezi pata. Hakuna service yeyote inaweza endelea Meru. Madaktari wetu saa hii wako na notice, wanaenda kugoma. Sasa tunashindwa, haraka ni ya nini?
We take you through unbearable journey families go